Amen, amen. Basi nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote katika kipindi hiki cha Umoja Bible Study kinachojia kwa risala ya makanisa ya Umoja, makao makuu Dallas, Texas, lakini tupo pale ulipo kimtandao. Hiki ni kipindi cha sehemu ya pili ya somo la kukombolewa versus kuokoka. Sehemu ya kwanza tulifundishwa jinsi ya kuokoka na definition zake pamoja na vitabu vingi ambavyo mwalimu alitumia kufundisha, na siku ya leo ataingia katika sehemu ya pili ya kukombolewa. Ataanza kutoa summary ya pale tulipoishia, and then ataingia moja kwa moja katika sehemu ile ya kukombolewa. Basi kupoteza muda, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Ataingia katika sehemu ya pili, na kama nilivyosema hapo awali, ataanza kutoa summary pale tulipoishia, and then ataingia moja kwa moja katika sehemu ya pili ya somo letu, na kama kawaida basi atafungua kipindi chetu kwa sala. Karibu mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi.
Amen. Basi nina sababu kubwa ya kumshukuru Mungu kwa sababu ametupa kibali tena cha kuweza kuwa hewani na kuweza kushiriki wote kwa pamoja kwenye kipindi hiki kizuri kabisa pendwa, na kwa somo hili ambalo tumekuwa nalo tangu wiki iliyopita. Lakini pia namshukuru Mungu kwamba leo ninaweza kuungana nanyi kwa somo hili nikiwa Tanga, sio Dar es Salaam. Niko hapa mjini Tanga. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba tutakwenda kuwa pamoja. Kabla ya mambo mengine yote, basi wacha nimshukuru Mungu kwanza na kufunga kipindi kwa ajili ya kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, nakushukuru kwa sababu umetupa tena wasaa mwingine mzuri tuweze kukusanyika pamoja kama ambavyo e Bwana kipindi hiki kinaitwa Bible Study, ili tuweze kujifunza Biblia. Tunafahamu kabisa kwamba Biblia ni neno lako na ni kitabu kimoja kikubwa, kipana, kina vina marefu. Kwa tunahitaji sana Roho Mtakatifu atusaidie, sababu ni kitabu ambacho kimesomwa vizazi na vizazi, neno lako ambalo limehifadhiwa vizazi na vizazi. Na kwa neema yako sisi ambao tumefikia miisho ya zamani hizi, nasi pia tumejaliwa neema yako ili tuweze kuwa wanafamilia wa maandiko haya. Naomba utusaidie e Bwana, kama ambavyo unatufahamu kwamba tumekuwa na mawazo tofauti tofauti na tumekuwa na namna tunatofautiana katika kuamini, lakini yote katika yote wewe ni Mungu na ni mwema. Tunasimama katika kuamini kwamba ni Baba mmoja, imani moja, Roho moja, ubatizo mmoja. Kwa hiyo naamini hivyo ndivyo utakavyotusaidia pia leo. Ibilisi huwa ni mpinzani kila wakati, nami kwa mamlaka ulionipa na mpinga katika jina la Yesu, nikiteka nyara kila fikira zake zote na kila elimu inayojiinua kinyume na wewe ipate kunyamaza kimya muda huu na saa hii. Naomba ukambariki kila mmoja wetu ambaye ameingia na wale ambao watakwenda kusikiliza kwa njia nyingine recorded, waweze kwenda kubarikiwa na waweze kwenda kuona jambo jipya na ufahamu ukifunguka katika somo hili, ili kwamba tuweze kulitendea kazi na tuweze kuishi sawa sawa na vile unavyohitaji. Kupitia jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Basi nianze moja kwa moja, kwanza kabisa kwa kuweza kuelezea usamale kama mtumishi wa Mungu alivyosema. Tulijifunza wiki iliyopita kipengele cha kuokoka, na mimi nilifundisha nikaeleza kwamba kuokoka na kukombolewa kuna namna ambavyo havinatofautiana, ijapokuwa malengo na madhumuni ni yale yale, lakini yamesema katika namna tofauti kidogo. Nikasema kwamba kuokoka kumesimama sana katika roho, kwamba Yesu Kristo alikuja kuokoa ile roho ya mwanadamu au yule mtu mwingine wa ndani, ambaye yule mtu wa ndani ndiye ambaye atapata nafasi ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Huyo ndiye, huko ndiko kuokoka, kwamba ukimwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na ukakiri kwa kinywa chako kabisa ya kwamba Yesu ni Bwana, basi unaokoka. Ina maana unaokoka na nini? Nikasema unaokoka na ile hukumu itakayokuja ambayo ni hukumu ya milele. Utaokolewa. Roho yako na roho yangu havitakwenda katika moto ule wa jehanamu wa milele. Badala yake roho yangu na ya kwako vitachukua mwili mpya. Kwa mujibu wa maandiko, tutakwenda kuwa pamoja na Kristo Yesu. Na ndio maana wale ambao tunaamini katika unyakuo ya kwamba tutavishwa miili mingine, Biblia inasema hatutawatangulia hata waliokufa. Unaona, watapewa miili mingine, watakwenda katika maisha ya raha ambayo ni ya milele. Kwa Yesu Kristo alichokuja kufanya cha kwanza kabisa ilikuwa ni kumwokoa mwanadamu katika hali hiyo, kwamba asiingie katika hukumu ya milele, kwa sababu tayari alipokuwa amefanya dhambi alikuwa amehukumiwa kwamba atakwenda kuingia kwenye hukumu yake ilikuwa ni mauti, kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, bali zawadi ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Kwa hiyo nikasema kuokoka kumesimama katika roho. Kuokoka kumesimama katika roho. Roho yako imeokolewa, roho yako imemwamini Kristo Yesu na unampenda Kristo Yesu na Roho wa Mungu anakaa kule ndani, basi maisha yako hayo yameokolewa moja kwa moja, utapigwa muhuri na Yesu Kristo na utakwenda mbinguni. Lakini nikasema mwili sasa ambao mimi na wewe tumeuvaa, hili ni jambo ambalo linafahamika kwa kila mmoja. Mwili hauwezi kwenda mbinguni. Yaani mwili nilionao mimi na mwili ulionao wewe umeruhusiwa, umekatazwa. Yaani sio kwenda tu mbinguni, bali hata kule kuchungulia kwamba mbinguni kukoje, mwili huu umekatazwa. Huwa na somaga wakati mwingine tafakari, napata picha fulani kama ya kipindi kile cha Agano la Kale, ya kwamba ilikuwa ni vigumu sana kwa mwanadamu kuchungulia mahali patakatifu pa patakatifu. Ukipachungulia umekufa, kwa sababu palikuwa pamehifadhiwa, ilikuwa ni ngumu kuingia. Kwa pale patakatifu patakatifu kwa sasa napafananisha kama mbinguni kwa habari ya mwili huu tulionao, kwamba pale panakuwa kama mbinguni kwa mwili tulionao wenye dhambi, kwamba mwili tulionao wenye dhambi hauwezi kupachungulia patakatifu kwa patakatifu pa Mungu ambako ni mbinguni, hauwezi kwenda kwa namna yoyote. Nikasema uwe umeokoka katika Roho kama nilivyosema, umejazwa na Roho Mtakatifu, una upako wa kila aina, sawa, lakini mwili wako hautaingia mbinguni. Hakuna mtu aliyekuwa na upako kama Musa, wote tunafahamu kusoma kwenye Biblia, lakini mwili wake ulikufa, haukuweza kuruhusiwa kwenda. Kwa hiyo mwili hauwezi kuruhusiwa kwenda mbinguni. Mwili wa mwanadamu lazima utakufa tu kwa namna yoyote ile, kwa sababu ndani ya ule mwili bado kuna dhambi, bado kuna vitu ambavyo yani vya ajabu ajabu ambavyo vinatendeka, na kila mmoja wetu hapa alipo anafahamu ni jinsi gani ana struggle na anapambana kwa ajili ya mwili. Mwili ndio unatupa wakati mgumu sana, kwa sababu hata tunapokuwa kwenye safari yetu ya imani, kinachotusumbua sana ni mwili. Umeona, adui wa kwanza wa kila mtu, naomba uweze kuelewa, ni mwili. Japo tunazungumza habari ya shetani na vitu vingine mbalimbali, lakini adui wa kwanza ni mwili, kwa sababu kila jambo baya linakuja katika mwili. Mawazo mabaya, si vitu gani vinaingia katika mwili. Kwa hiyo mwili ni vigumu sana kwenda mbinguni, ulikatazwa kwa namna moja ama nyingine. Baada ya kuzungumza kitu kama hicho, nije tu moja kwa moja sasa kwenye somo letu la leo. Pati yetu ya leo itasimama kwenye kukombolewa. Na mimi nianze kusema kwamba kukombolewa ni tofauti na kuokoka. Kukombolewa ni tofauti na kuokoka. Kanisa la Mungu, naomba tuelewane na tusikilizane vizuri sana, ili kwamba baadaye kama mtu atakuwa na swali ataweza kuuliza. Kwa sababu kukombolewa, kama ambavyo nimeanza kusema, ni kwamba kukombolewa kuna dili au kuna simama, kuna shughulika zaidi na mwili. Kukombolewa kuna shughulika zaidi na mwili uliofungwa na nguvu za giza. Sasa tunaposema tunakomboa, au kwamba jamani, na wanatangaza huduma ya kukombolewa, deliverance, ukombozi, tunakomboa nini? Ni kwamba tunakomboa mwili ambao mwili wangu au mwili wako kwa namna yoyote ile unaweza ukawa umefungwa na nguvu za giza. Kitu cha kwanza, kwamba mwili wangu unaweza kuwa umefungwa na nguvu za giza. Jambo la pili, unaweza kuwa umefungwa na roho za kifamilia.
Roho za kifamilia au roho za mababu, niite hivyo, sawa. Kwa Kiingereza ninyi wazungu mnasema strongholds, unaona, ambazo zinakuja ancestral power, sawa, ambazo zinaweza zikasimama zikauzuia mwili wako na mwili wangu mimi. Au unaposema mwili wako na mwili wangu, unaweza nikasema yale maisha ya katika mwili ambayo unatakiwa uweze kuona umefunguliwa, uweze kuona ushindi fulani katika mwili. Sasa hapo ndipo tunasimama sasa na hili somo la kukombolewa kwamba au kufunguliwa. Kukombolewa na kufunguliwa ni kitu kimoja, au kufunguliwa, unakombolewa kutoka kwenye vifungo hivi ambavyo mwili wako umefungwa na nguvu za giza. Nguvu za giza zimekufunga, lakini wakati huo unaweza kuwa umefungwa na hizi nguvu huku ukiwa umeokoka, kwamba habari ya roho yako kuokoka, yani umemwamini Yesu kabisa na umebatizwa batizo ambazo wewe unasema ni sahihi unazoziamini, na una nguvu kabisa, unampenda Mungu na unaimba na unasali na haujihusishi na mambo fulani fulani ya dhambi, lakini bado mwili wako ukawa umefungwa na nguvu za giza, na bado mwili wako ukawa umefungwa na hizi nguvu za kifamilia ambazo zilikuweko zimesimamishwa pale. Maana baadhi ya familia zina nguvu fulani, zina madhabahu fulani ambazo zile madhabahu ziko na nguvu. Sasa ile nguvu kwenye ile madhabahu huwa inazuia mafanikio yako katika mwili. Labda nisimame hapo, inazuia mafanikio yako katika mwili. Sasa hapo ndipo linapokuja somo sasa la kukombolewa. Umeona tofauti na somo la nini? La kuokoka, kwamba nimeokoka moyoni mwangu na muamini Yesu Kristo, lakini mwili wangu umefungwa na nguvu za giza ama umefungwa na nguvu za kifamilia, ambazo hizi nguvu za kifamilia sasa zinakuzuia wewe kutokufikia ndoto zako. Ndio hapa sasa naomba mpaelewe kwamba hizi nguvu hizi za kifamilia hizi au hizi nguvu za giza zenyewe kazi yake ni kukuzuia wewe usifikie ndoto zako za kimaisha. Lile kusudi ambalo unatakiwa ulifikie linakuwa huwezi kulifikia kirahisi. Una struggle sana kwa namna moja ama nyingine, unashindwa kuelewa kwa nini sifiki pale, kwa nini hili jambo nikianzisha linafika pale linakwama, kwa nini pale pametokea hiki. Kuna vikwamo vingi sana, na hivi ninavyozungumza, tulio wengi nadhani tunaelewa kwamba kuna sehemu tunakwama, mlio wengi, kuna sehemu mnakwama sana, kuna hali ambayo haiko sawa, na unajua kabisa kwamba kuna hali haiko sawa, lakini kwa sababu moja ama nyingine unajitia moyo, mimi nimeokoka. Sikiliza, kweli umeokoka, nimekuamini, naamini kabisa umeokoka, sina mashaka, lakini ni kwamba unahitaji kukombolewa, unahitaji kufunguliwa kutoka kwenye hizo minyororo ambazo imeshikilia, sawa, wewe imekushikilia wewe ili usiweze kufika unakotakiwa kufika. Lakini kwa habari ya kwenda mbinguni, nataka nikwambie utastruggle hapo na utakaa hapo na utamwamini Yesu hapo na mbinguni utakwenda, lakini kwenye maisha haya ya kawaida utahangaika sana, hautaona mpenyo. Kwa sababu gani? Hizi nguvu za giza zimekufunga, hizi nguvu za giza zimekuzuia, hizi nguvu za giza na roho za kifamilia zinakufahamu, zinajua kwamba huyu ni mtu wetu, kwa zimezuia ili usiweze kwenda kufika mahali unakotakiwa kufika. Sasa hapo ndipo tunaposimama sasa na somo la nini? La kukombolewa, kwamba lazima sasa ufike mahali sasa ukishapata huo ufahamu uweze kutafuta msaada ili uweze kufunguliwa kutoka kwenye hiyo hali. Na ukifunguliwa unashangaa vile vitu ambavyo vilikuwa vinazuia, vilikuwa haviendi, ile milango ilikuwa imefungwa, unashangaa inafunguka. Unaanza kuona baraka zako katika maisha haya ya kawaida, unaanza kuona mafanikio katika maisha ya kawaida, unaanza kuona sasa kuna vitu unaanza kupenya ulikuwa huwezi kupenya, unaanza kuona kibali kinarudi, ulikuwa huna kibali kwa watu, unaanza kuona mbona mimi nilikuwa sielewi, unaanza kueleweka tayari. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho kukombolewa kunasimama zaidi katika hali kama hiyo. Kwa nini? Labda niendelee kidogo sana hapa kwamba hizi nguvu za giza mara nyingi hazina haja. Umeona, wakati zinaposhughulika na mwili, wakati mwingine zinaweza zikajua huyu mtu ameokoka kabisa, yaani zinafahamu, yaani wewe umeokoka 100 ya 100 na hauwezi kushughulika na mambo mengine yasiyompendeza nani? Mungu. Zinasema okay, wacha tuache na roho yake, wacha tumwache kama alivyo, lakini sisi tutakachokifanya tutazuia mafanikio yake katika mwili. Unaona, kwa zenyewe zinazuia mafanikio yako katika mwili, lakini kwingine kote zinakuacha uweze kuendelea kama kawaida. Sasa Kwa nini hizi nguvu za giza zinashika mwili? Labda nizungumze hapo. Kwa nini hizi nguvu za giza mara nyingi sana zenyewe zinadili na mwili? Zinadili na mwili kwa sababu nianze hapo sasa. Zinadili na mwili kwa sababu mwili wetu, miili yetu sisi ndugu wa kanisa na watakatifu wa Bwana, ni kwamba imeuzwa chini ya dhambi. Sisi tuliuzwa chini ya nini? Ya dhambi. Naomba sasa twende moja kwa moja tuyaangalie sasa maandiko kwamba sisi tumeuzwa chini ya hello,
Amen, amen.
Amen. Sasa unasikika vizuri mtumishi. Naomba tuwe tunasubiri kidogo. Mtumishi alisema iko mikoani, line huwa zinasumbua kule. Mtumishi unasikika lakini kwa kukwaruza kidogo. Sijui kama ule move around kidogo ama ni mawimbi tu. Hili labda unisaidie hapo. Unamsikia mtumishi? Sijui kama ni line yangu.
Hasikiki.
Okay. Mtumishi
Simsikii Jerry.
hapo nasikika?
line. Okay, sasa umerudi.
Sasa nasikia.
Whatever you did hapo uko sawa. Naona pametokea tena rapture.
Na asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Okay. Warumi, tuangalie Warumi sura ya 7. Tuko pamoja watumishi wa Mungu.
Amen.
Amen. Tuko pamoja, umesema Warumi 7, hatujasikia mstari.
Okay. Mstari wa 14.
Amen.
Amen. Biblia inasema ya kwamba kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Unaona? Biblia inasema bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Kwa sisi, kwa miili hii tuliyoivaa, ina maana miili yetu kwa mujibu wa haya maandiko imeuzwa chini ya dhambi. Kwa sababu ya ile dhambi miili yetu ikawa imeuzwa. Nilisema kwamba tayari mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni kwamba mwili wake anapozaliwa tu, kwa sababu aliyemzaa ana dhambi ya asili, tayari kwamba ule mwili ushauzwa, ushapigwa muhuri wa dhambi ile ya asili. Aliyekuweko, aliyeko leo na atakayekuja. Biblia inasema hivyo. Hasa mstari wa 15 anatueleza kitu kimoja kizuri, anasema maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Sasa inaanza kutoa madhara ya ule mwili, kwamba ni kitu gani ambacho kinausumbua mwili, kwa sababu mwili ulishauzwa kwenye dhambi. Sasa unafika mahala unashindwa kujua hata ufanye nini, kwamba kile kitu kizuri ambacho alitamani kukifanya hawezi kukifanya, anashangaa anafanya kile ambacho hakutaka kukifanya. Kwa hiyo Mtume Paulo alikuwa anazungumza na hangaika sana na mwili, anajaribu kutafakari ni kitu gani kinanizuia nisiweze kufanya kile ninachotaka kufanya. Kuna malengo anayo, kuna ndoto unakuwa nazo, kuna mawazo mazuri mtu anayapata kwamba natamani nifanye kitu hiki, nifanye kitu kile, nifanye kitu kile, lakini ghafla unashangaa yale mawazo ulikuwa unatamani kuyafanya huwezi ukayafanya tena. Unashangaa kuna kitu kingine ambacho ukitaka wewe ndio kinafanyaje, kinafanyika. Ndipo akagundua haya yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tayari mwili wangu mimi umeuzwa katika dhambi. Kwa kuna sheria ya dhambi ambayo inakaa ndani ya mwili wangu.
Alikuwa anaizungumza hapa. Na ile sheria ya dhambi ambayo inakaa ndani ya mwili wangu sasa ndio inatoa nafasi, sawa, ili kuweza kunatoa nafasi kwangu mimi na kwako wewe, tunajikuta tunafanya vitu ambavyo sivyo ulivyokuwa unatafakari kuvifanya. Ushakuwa umetulia kwenye utulivu fulani, unawaza jambo fulani, wakati mwingine unaingia kwenye maombi, unaomba, naombea jambo fulani, lakini bado unashangaa ukishatoka kwenye maombi baada ya muda unafanya kitu ambacho tofauti kabisa ambacho ulikuwa umefanyaje, umefanya. Ni kwa sababu mwili umeuzwa chini ya dhambi. Naomba twende kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8. Tuangalie tena Yohana sura ya 8, kuna kitu nataka niunganishe alafu ndo niweze kueleza vizuri. Yohana sura ile ya 8, tuanzie mstari wa 39. Yohana sura ya 8 na mstari wa 39. Kuna kitu nataka tukiangalie hapa. Kuna vitu viwili hapa vya ajabu sana kwenye haya maandiko ambavyo niliweza kuviona kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amen. Nilitaka kujua kama tuko pamoja ama sijakatika, kumbe tuko pamoja. Yohana sura ya 8 na mstari wa 39. Angalia maandiko, anasema hivi: wakamjibu, hawa ni Wayahudi sasa, wakamjibu wakamwambia, Baba yetu ndiye Ibrahimu. Unajibu, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu, mungezitenda kazi zake Ibrahimu. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo. Anawaeleza mstari wa 41. Anasema ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo alipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mungenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Sasa 44 anasema, akawaambia, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Nasikia hapo sasa? Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa uongo. Sasa kwenye hii mistari nimeuleta mstari kuweza kuangalia kwamba ni nini ambacho kilikuwa kinawahangaisha Wayahudi. Wayahudi walikuwa wanahangaika na miili yao ambayo ilikuwa imeuzwa chini ya dhambi. Ukiwaangalia kabisa kwamba kuna namna fulani ambavyo walikuwa wanatamani kuyafanya mambo ya rohoni, wanatamani kabisa kuyafanya mambo ya rohoni, lakini ghafla wanashangaa hawawezi kuyafanya mambo ya rohoni. Kwa ufahamu wa kawaida wanafahamu kabisa kwamba sisi ni watoto wa nani? Wa Ibrahim. Wanajua, ndio maana wanakiri hapa, wanamwambia sisi tu watoto wa Ibrahim, hatukuzaliwa kwa zinaa. Wanamjibu kabisa, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye Mungu. Ni kwanza mwanzo walisema wao ni watoto wa Ibrahimu, lakini Yesu akawaambia hapana, mngekuwa watoto wa Ibrahimu mungenipenda mimi. Sasa baadaye wakastuka, wakasema sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba ndio Mungu. Akamwambia kama Mungu pia angekuwa baba yenu, maanake mngenipenda mimi. Unaona, sasa kuna majibishano fulani. Sasa kwenye hii mistari ukikaa na kutulia vizuri, unakuta kuna watu wawili hapa. Watu wawili hapa. Maanake ni kwamba mtu wa kwanza ni Ibrahimu wa jinsi ya mwili, lakini mtu wa pili ni Ibrahimu wa jinsi ya roho. Hawa watoto hawa Wayahudi hawa walikuwa ni watoto wa Ibrahimu kwa jinsi zote mbili. Walikuwa ni wa Ibrahimu katika roho na walikuwa ni wa Ibrahimu katika mwili. Sasa Yesu aliyokutana nao hawa walikuwa ni wana wa Ibrahimu katika mwili, lakini sio katika roho. Kwa sababu katika roho Ibrahimu alimtii Mungu. Katika roho Ibrahimu alitembea na Mungu, alikuwa rafiki wa Mungu. Ndio Yesu anamzungumza. Anasema Ibrahimu, kama mngekuwa watoto wa Ibrahimu mungenipenda mimi, maana Ibrahimu hakufanya hivyo, nyinyi mnatafuta kuniua mimi. Unaona, Ibrahimu hakufanya hivyo, ina maana Ibrahimu hakutamani kumuua Yesu. Ndio maana ukienda kule chini atawaambia kwamba Ibrahimu mwenyewe alitamani kuona siku yangu, na yeye alivyoiona akafurahi.
Ndio akashangaa, wataka kumpiga mawe, hujapata miaka 50 wewe umemuona wapi Ibrahimu? Ndio akamwambia kabla Ibrahimu hajakuweko mimi niko. Anawatambulisha pale, lakini walikuwa wanamuona kama Yesu ana pepo. Sasa kumbe Mungu hapa Yesu alikuwa anawafundisha kwamba kuna watoto wa Ibrahimu katika roho. Maana hawa watu wameokoka katika roho, wanamwamini Yesu, wanatembea vizuri, lakini hawa wakabaki ni wana wa Ibrahimu sasa katika mwili, wanatambua kabisa kwamba mimi baba yangu ni Ibrahimu, lakini sasa hawajamwamini Yesu Kristo. Unaona, ina maana hawajaokoka. Kwa hiyo miili yao imeungamanishwa na Ibrahimu yule wa jinsi ya nini? Ya mwili, ambayo Ibrahimu wa jinsi ya mwili hawezi kuokoka. Ibrahimu wa jinsi ya mwili hawezi kuokoka. Na ndio maana hata kwenye maandiko ukisoma kwenye Warumi anasema hawawi wote wana kwa kuwa ni wazao wa Ibrahimu, bali tunakuwa wana kwa sababu tumemwamini Yesu. Kwa hiyo tunaungamanishwa kuwa wana wa Ibrahimu kwa imani, kwa kuwa tumemwamini nani? Yesu. Lakini wewe ukawa mwana wa Ibrahimu katika mwili na ukawa ni mtenda dhambi kwelikweli, kama ambavyo mnaona leo. Nadhani kuna Wayahudi wengi mpaka leo hawajamwamini Yesu bado. Kuna Wayahudi wengi ni watenda dhambi za hatari sana, lakini ni wana wa nani? Wa Ibrahimu. Kwa hiyo miili yao hawa wako kwenye agano la dhambi, wako kwenye kifungo, hawawezi kujua wafanye nini. Unaona, Yesu anawafundisha sasa pale kwamba haiko hivyo. Kwamba kwa hiyo sasa hapa tunajifunza nini? Ni kwamba kuna nguvu za kifamilia zile ambazo nilikuwa nikizungumza, zile stronghold sasa zinawakamata hawa katika namna ya mwili, wanashindwa kufikia lengo fulani ambalo walikuwa wanatamani mioyoni mwao. Wanatamani kuwa wana wa Ibrahimu katika roho na katika mwili, lakini wanashindwa kwa maana miili yao imefungwa tayari na ile dhambi na ibilisi. Sasa na zile nguvu za giza zikapata nafasi hapo hapo, maana nguvu za giza zinapata nafasi pale ambako miili yetu inapokuwa imefungwa na dhambi zaidi, zinapata nafasi, zinakukamata, zinakukalia, unashindwa hata kuelewa kwamba unatakiwa kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Hapa sasa ndipo tunatafuta ukombozi. Tunaposema jamani nahitaji kukombolewa, ni katika kipengele hiki kwamba mwili wangu umeshafungwa na ibilisi amekaa hapo. Sasa tufanye nini? Unaona, tufanye nini? Hapo ndipo tunapohitaji Mungu aweze kusimama kwa upande wetu na kwa neema ili aweze kutusaidia. Sasa nije nitoke hapo niende kwenye kipengele kimoja tena ambacho nitamani tukifahamu. Naomba tuje tuangalie huduma ya Yesu. Huduma ya Yesu pia natamani tuitazame hapo. Ni kwamba Yesu Kristo ambaye yeye ni mwokozi wetu, lakini pia ni mkombozi wetu. Yeye ndio yote katika yote. Tunasimama hapa kwa ajili yake na tuko hapa kwa ajili yake. Tuangalie huduma ya Yesu. Huduma ya Yesu nilizungumza hata kipindi kidogo sana. Nikasema huduma ya Yesu mwenyewe ilisimama kwenye haya mambo mawili. Yesu alisimama kwenye huduma ya kuokoa na Yesu pia alisimama kwenye huduma ya kukomboa. Huduma ya kuokoa nadhani alijieleza kabisa kwamba nimekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Nimekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kusoma kwenye Yohana sura ya 5 anazungumza kitu kama hicho. Nimekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Lakini wakati Yesu akiwa duniani hapa akifanya hii huduma ya kuokoa na kuweza kukomboa, ni kwamba kuna baadhi ya watu kabla hajawaokoa, yani kabla hawajamwamini, maana nimesema kuokoka ni kumwamini Yesu, lazima tukubaliane hapo. Kabla hawajamwamini Yesu, ilibidi Yesu kwanza awakomboe au awafungue kwanza kutoka kwenye vifungo vya nguvu za giza, ambazo vile vifungo vya nguvu za giza vilikuwa vimewafunga hawa watu wasiweze hata kufikia mafanikio au namna yoyote ya kuweza kumwamini Yesu. Kwa wasingemwamini Yesu kama asingewafungua kwanza. Kwa hapa pia naomba tuelewe kwamba kuna watu hawajaokoka mpaka sasa na hawataokoka mpaka wafunguliwe kwanza kutoka kwenye vifungo vya nguvu za giza. Na kuna watu ambao pia wameokoka, naomba mnielewe vizuri kabisa kabisa, lakini wamefungwa na nguvu za giza. Mimi ushahidi ninao na nitawapa ushuhuda mimi leo ambao nimeona kwa macho yangu. Kuna watu wameokoka kabisa na wako kwenye makanisa yetu ya watu waliookoka kwenye fellowship mbalimbali, lakini wamefungwa na nguvu za giza. Kwa hiyo wanatakiwa kufunguliwa. Lakini kuna watu hawajaokoka kabisa na hawawezi wakaokoka mpaka afunguliwe kwanza kwenye kifungo cha nini, cha nguvu za giza. Na Yesu hili aliliona, ndio ilibidi aanze na kazi hiyo kwanza. Naomba tuangalie kwenye Marko sura ya 5, tuanze namba 1, tuangalie Yesu alivyoanza kumkomboa mtu au kumfungua mtu kwanza kabla ya huyo mtu kuokoka.
Marko, tuende kwenye kitabu cha Marko sura ya 5. Marko sura ya 5, naomba tuanzie mstari wetu wa kwanza hapo. Nadhani hii habari inafahamika vizuri. Anasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Umeona hapo sasa? Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya nini? Ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Sasa kwa sababu maandiko ni mengi sana, nadhani habari hii mnaifahamu. Mnaifahamu sana kwamba huyu mtu alikuwa wa namna gani. Tumekuwa ni wanafamilia wa maandiko, maana ni kuanzia sura hiyo ya kwanza, ila mimi nitaruka hii mistari mingine kwa sababu habari hii inafahamika. Kwa sababu ya muda, ili niende kwenye vipengele vingine, maana muda ni hautoshi. Najaribu kukimbizana na muda kidogo, dakika zangu, ili at least tufikie hatua fulani, maana somo ni pana sana, linahitaji muda wa kutosha zaidi. Hili somo la kukombolewa linahitaji muda wa kutosha, sio dakika hizi 40 au 45. Naomba twende mstari wa 18 na 20. 18 hadi 20, niruke pale. Anasema, naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye. Unasikia? Yule mtu sasa ufahamu umemrudia, ameshafunguliwa sasa, neema ya wokovu imemkalia, anatamani kwenda pamoja na Yesu. Lakini kabla hajakombolewa, hajafunguliwa hapa, ilikuwa ni vigumu sana kusikia habari za Injili, kusikia habari za Roho wa Mungu, kusikia habari ya Mungu, ilikuwa ni ngumu kwake. Kwa alipofunguliwa sasa, akarudishwa katika hali ya kawaida, vifungo vimemwachia, amekombolewa hapa, anatamani kwenda pamoja na Yesu. Angalia, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu, kawahubiri. Unaona, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. 20, yule jamaa akaenda zake akahubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu. Watumishi wa Mungu, ona maajabu sasa. Huyu mtu asingeweza kuokoka kama asingefunguliwa kwanza. Baada ya kufunguliwa ndo akaokoka, na tayari pale pale akatamani sasa kuwa mfuasi wa Yesu, akatamani na yeye awe miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Lakini kwa kuwa Yesu anafahamu, akasema hapana, rudi kwenu, anza kazi ya kuhubiri. Yule bwana akarudi, akaanza kuwa mhubiri wa Injili. Mtu aliyekuwa amefungwa na kama kabrini, mtu amefungwa na minyororo, anaishi kule, amekimbia nchi, walimfunga na kila kitu, wote tunafahamu, ikashindikana. Lakini hakuweza kuiona nuru ya Kristo Yesu, kuiona nuru ya wokovu mpaka pale Kristo alipofika pale akamkomboa kwanza. Yesu alipofika pale hakumwambia niamini mimi, hakumwambia nikuongoze sala ya toba, hakumhubiri kwanza Injili. Ilibidi amfungue kwanza. Kwa kuna watu, watumishi wa Mungu, lazima wafunguliwe kwanza ndipo waweze kumwamini Yesu Kristo. Bila hivyo haiwezekani. Kwa tunaanza kuona huduma ya Yesu hapa ilikuwa inadili na ukombozi, inadili na deliverance, inadili na kufunguliwa kwa watu, kwa sababu ndiko ambako alikuwa anajua kabisa kwamba lazima hapa nianze hivi, hapa nianze hivi, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kutambua ni kitu gani kiko ndani kimezuia huyu mtu asione nuru, ni kitu gani anakitoa kwanza. Naomba tuangalie mfano mwingine wa huduma Yesu wa kufunguliwa tunaupata katika kitabu cha Luka. Mfano wa pili tunapata kwenye kitabu cha Luka sura ya 10. Tuangalie Luka sura ya 13. Luka sura ya 13 tunaona kitu kingine tena. Sura ya 13 kuanzia mstari wa 10. Luka sura ya 13, naomba tutazame mstari wa 10 hadi wa 13. Anasema hivi: siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Huyu ni Yesu. Anasema, natazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18. Naomba watu wa Mungu sikiza hapa. Ana pepo la udhaifu muda wa miaka 18, naye amepinda.
Naona line kama imesogea tena kidogo.
Hello?
Yep, sasa umerudi. Endelea mtumishi, asante.
Nilipotelea wapi? Labda nirudie hapo.
Chini ya sekunde 5 tu, ulisomea kitabu cha mwisho cha kutamka Luka 13:10 mpaka 13, ukasema kuhusu yule mama alikuwa amepata pepo kwa miaka 18.
Ehe. Naona Yesu labda nirudie ile Luka 13 mstari wa 10, ili wasikilizaji wasikilize vizuri. Anasema siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindama, hawezi kujinyosha. Naomba watumishi tuangalie hapo. Amepindama, hawezi kujinyosha miaka 18. Yesu alipomuona alimuita, akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Yesu akamfungua. Unaona sasa, katika udhaifu wa muda wa miaka 18. Kilichokuwa kimemfunga yule mama, lile pepo lilikuwa limefunga nini? Naomba tuelewe vizuri. Lile pepo halikuwa limefunga roho ya yule mama. Lile pepo lilikuwa limefunga mwili wa yule mama. Mwili wa yule mama umepindama miaka 18. Yule mtu katika nchi ya Wagerasi alikuwa amefungwa mwili, mapepo yamekaa ndani ya mwili, mwili wake umefungwa, fahamu zake zimefungwa, lakini roho yake ilikuweko kule ndani, iko vizuri tu, lakini mwili umefungwa. Akawa anapelekwa makaburini. Sawa, huyu mama makao yake kaona akae makaburini. Yesu akaufungua ule mwili. Alipomfungua ule mwili yule mtu akarudi katika hali ya kawaida, ndio akapata ufahamu. Unaona, ufahamu wake ukamrejea wa kawaida, ndio akaanza kutamani sasa kwenda pamoja na Yesu. Mama huyu pia miaka 18 amefungwa. Unaona, pepo limefunga mwili wake, limeweka ugonjwa wa kupindama, mwili umefungwa. Sasa huyu mama anahitaji kufunguliwa. Unaona, anahitaji kukombolewa kwenye kile kifungo. Yesu akamfungua, akamtoa pale, akasema umefunguliwa mama, akamtoa kwenye hicho kipengele. Naomba tuangalie mfano wa tatu wa huduma ya Yesu ya ukombozi. Unapatikana kwenye kitabu cha Luka pia. Unapatikana kwenye kitabu cha Luka hapo sura ya 9. Luka sura ya 9 kuanzia mstari wa 38. Lakini nisianzie tu hapo, tuanzie 38. Ni labda nije. Tuanzie pale 37. Anasema ikawa siku ya pili yake walishuka milimani, mkutano mkubwa ulikutana naye. Mstari wa 38 anasema, natazama mtu mmoja katika mkutano akapaza sauti akisema, Mwalimu, nakuomba umwangalie mwanangu, kwa kuwa yeye ni mwanangu wa pekee. Natazama pepo humpagaa mara nyingi hupiga kelele, tena humtia kifafa, huku anatokwa na povu, wala hamwachi ila kwa shida, akimchubua chubua. Mstari wa 40 anasema, nikawasihi wanafunzi wako wamtoe, wasiweze. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisicho na imani kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuwachukulia hata lini? Mlete mwanao hapa. Alipokuwa katika kumwendea, pepo akambwaga chini, akamtia kifafa. Yesu akamkemea pepo mchafu, akamponya mtoto, akamrudishia babaye. Wote wakashangaa wakiona ukuu wa Mungu. Mstari wa 43 wa mwisho, wote wakashangaa wakaona ukuu wa Mungu. Sasa angalia kitu kama hiki. Huyu mtoto asingeweza kuokoka hapa, ni kwamba lazima afunguliwe kwanza kile kifungo. Sasa baba yake anahitaji msaada, na huduma hii tunaifahamu sana. Huduma hii iliweza kwenda kumfikia, ikawafikia wanafunzi wa Yesu, wakashindwa. Umeona wanafunzi wa Yesu wakafanyaje? Wakashindwa. Kwa ndugu zangu, naomba tuelewane hapa. Sio kila mtu ni labda nizungumze hapa anaweza kafanya huduma hii ya deliverance. No, ndio maana hata anazoona hapa wanafunzi walishindwa hapa. Walitakiwa wamfungue huyu mtoto, lakini wakashindwa kabisa. Walijitahidi wakashindwa hapa. Sasa Yesu anakasirika, anaona labda imani ni ndogo, na akawaambia kabisa, nitakaa nanyi hadi lini mmepotoka kwenye imani hapa? Alipofika pale Yesu akamfungua yule mtu, akambwaga, akapona. Leo hii nadhani sisi wote ni mashahidi, tuna watu wameokoka, wako ndani ya kanisa. Sawa, wameokoka kabisa, tunao, na nadhani kila mtu akifuatilia anaweza kugundua tunao katika familia zetu mbalimbali huku duniani, kwamba unakuta kuna kijana wa kike na wa kiume Ameokoka, anaingia kanisani, anaimba kwaya, anafanya 1 2 3 4 5, lakini ana pepo la kifafa kama hii. Sasa inafika, kuna siku inafika baada ya mwezi, baada ya miezi mingapi, linambwaga chini pale. Lakini anaimba kwaya, anaimba haleluya kabisa. Umeona? Linambwaga lile pepo. Ina maana huyu mtu anahitaji nini? Anahitaji kufunguliwa. Lile pepo litoke. Limtoke kabisa, lakini roho yake haina shida. Shida iko kwenye mwili. Mwili ndio umefungwa, una pepo hili la kifafa, maana kifafa kiko kwenye mwili kinampagawisha huyu. Tunaanza kuona hapa. Lazima apate kufanyaje? Apate kufunguliwa, apate kukombolewa, atolewe hapa kwenye kipengele kama hiki. Kwa ndugu zangu, huduma ya ukombozi ipo kabisa kabisa. Sasa nilivyotangulia kufundisha somo hili wiki iliyopita ile, nilisema kwamba mimi mwenyewe binafsi nilikulia na kulelewa kwenye baadhi ya makanisa ambayo yanaamini kwamba ukiokoka kila kitu kimekwisha, na wanatoa na andiko kabisa kwamba ile Wakorintho wa pili nadhani sura ya 5 mstari wa 17 wanatolea mfano ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Sawa, andiko linasema kitu, tafakari kwa makini sana. Anamaanisha nini? Mimi niliamini hivyo kwamba ukiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hey, kumbe kuna mziki, mimi naitaga mziki katika mwili. Sasa utajuaje? Sasa nilizungumza pale mwanzo, kuna vitu unatakiwa kuvifanya ukiwa duniani. Unatakiwa kujenga, unashangaa hujengi. Unatakiwa kufanya biashara ziende vizuri, haziendi na umeokoka. Unatakiwa labda kusoma vizuri, umeokoka, havisomeki. Unatakiwa uolewe, huolewi. Unatakiwa kuoa, huoi. Yaani ukijiangalia katika mwili huna kosa, huna dosari lolote, lakini unashangaa vitu haviendi, ngoma imekataa, imesimama, haisogei, haipigiki. Ni kwamba hapo umefanyaje? Kuna vitu, ndugu zangu, usiwe mkaidi, usiwe mbishi, unahitaji kufunguliwa. Kuna kama sio vifungo vya nguvu za giza vimekufunga, ambapo labda ni mapepo umeyakumba, labda kuna vitu mbalimbali, kuna kitu kinaitwa strongholds, ancestral, sawa, spirit, sawa, zile roho za kimababu zinakujua, zinakufahamu wewe, kwa sababu ulipo wakati babu yako na babu yangu wanafanya yale mazingara na mazindiko ya kifamilia na madhabahu mbalimbali, wewe nao uliingizwa, mwili wako unajulikana. Umeona, walikuingiza kwenye hiyo mikataba mbalimbali, kwa unafahamika kabisa. Sasa ile hali ya wewe kusema nimeokoka, kwa sababu lazima ukumbuke kwamba hawa watu wanafanikiwa wale ambao hawajaokoka katika maisha ya mwili, kwa sababu zile nguvu za zile roho za kifamilia zinawapa kufanikiwa. Sasa wewe unapookoka umeziasi, lazima uelewe zile nguvu za kifamilia umeziasi. Kwa zinasema okay, si ameokoka, wacha tumuache na mambo ya roho yake, halafu twende tushughulike na nini? Na mwili. Wacha niwape mimi mfano wa halisi ambao nimekutana nao. Kwanza kabisa, labda niwaeleze vizuri. Mimi mfano wa kwanza nilikutana na kitu hiki cha kukombolewa kwa mke wangu mwenyewe. Mimi mke wangu ni mtu wa Bukoba. Wale watu wa Bukoba wanafahamu, wanaweza wakaelewa sana. Amezaliwa kwenye familia hiyo ya Kikristo kabisa, kwenye madhehebu ya Kikristo, lakini bado walikuwa na zile tunasema nini, mimi nasema ancestral worship, roho za kifamilia, roho za mababu ambazo zinasimamia zile familia zilikuweko pale. Sasa tuijuaje kwamba hii kitu iko? Yeye alilelewa na babu yake kuanzia akiwa mdogo kabisa, miaka mitatu alipelekwa pale, kwa akawa amelelewa pale, yuko na bibi na babu. Sasa baadaye babu yake alifariki, kwa mimi nakuja kumuoa, babu yake alikuwa ameshafariki. Tukiwa tumekaa naye sasa, tuko tunaanza maisha yetu ya ndoa, akaanza kuota ndoto, zikaja mara tatu, anamuota babu yake yuko na babu yake, afu babu yake yule aliyekufa marehemu anamfunika koti kama alivyokuwa akimfunika wakati akiwa mdogo, anamkinga na baridi. Kwa akawa ananiambia kwamba naona hii kitu, naona hii kitu inanitokea mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kwa wakati ananiambia, mimi nilikuwa namwambia siombe, kwa sababu mimi nilikuwa naelewa kwamba alivyokuwa anamuona yule babu anamkumbatia, na kwa sababu babu alishakufa, unaona, mimi nikajua kabisa tayari hapa ni roho za mababu zinamfuatilia huyu. Nikamwambia omba, hiyo ni roho, na ukiota hivyo, na wewe nakufundisha leo, ujue roho ya mababu inakufuatilia, wanakujua, unajulikana kule kwenye ulimwengu wao. Umeona, wewe ni mtu wao. Nikajua tayari, nikamwambia omba. Finally akakasirika, akasema siwezi kuomba, mimi nakwambia unisaidie, unisaidie. Nikaona huyu yuko serious, sasa nahitaji kumsaidia. Ndipo pale nikaingia kwenye maombi, na niliomba kwa ufahamu mpana sana. Ni rahisi sana ukipata ufahamu wa jinsi ya kuomba. Nilisimama tu nikaanza kuongea na ile miungu. Maana mimi nilijua hii ni miungu namfuatilia. Nikaitaja, nikasema enyi miungu, mkongo atoka kwenye ukoo wa kina Karemera.
Nadhani wale wa huko wanafahamu. Nikasema, enyi miungu ya mzee Karemera, nisikilizeni. Wakati huyu binti akiwa kwenu alikuwa mali yenu, mlikuwa na uwezo wa kumfanyia chochote mnachokitaka, chochote kile, alikuwa mali yenu. Lakini kwa sasa sio mali yenu tena, kwa maana mimi nimepiga hodi kwenu na nikaomba nimchukue huyu, na mkanieleza masharti nilikuwa niyafanye, nimeyafanya, nimelipa, na mkachukua fedha zangu, mkachukua zawadi zangu na vitu mbalimbali mkala. Kwa tayari hiyo mkamtoa kwenu, mmemleta kwangu. Kwa huyu hayuko kwenye ufalme wenu tena. Mnapataje mamlaka kutoka kwenye ufalme wenu kuja kwenye ufalme wa mtu mwingine? Kuanzia leo msije katika jina la Yesu. Nataka nikwambie mpaka hivi ninavyozungumza leo hakuwahi kuota ndoto tena, wala kumuona babu wala nini. Sasa tulikuja kujua kwamba hili jambo ni la kweli kivipi. Nikawa nakaa na mdogo wake nyumbani kwangu, alikuwa anasoma sekondari. Ghafla akaumwa. Alivyoumwa mimi nilikuwa sipo, wakampeleka hospitali. Nikasema mmechukua fedha kuharibu kwenda hospitali, mchukue mpeleke kwa mchungaji fulani. Nikamdirect, mchukue mpeleke mchungaji fulani amuombee. Akamchukua akampeleka. Alipofika pale mchungaji ile anaomba, pepo zinalipuka. Yule binti zilivyolipuka zile pepo, mchungaji akaenda kumuita dada yake ambaye ni mke wangu kwamba nenda kamuite dada yake aje. Alipofika pale yule binti, zile nguvu alizokuwa nazo za kipepo zilikuwa zinaonekana kana kwamba zimeishiwa nguvu, ziliinuka, aliwapushi wote walikuwa wamemshika chini pa alipomuona dada yake, akaanza kumwambia, wewe unakuja kufanya nini? Wewe una roho mbaya, roho yako nyeusi, ulitukataa kabisa kabisa wewe, na ukasema hauna habari na sisi, hauko kwenye ufalme, unakuja kufanya nini? Ninyi ni akina nani? Yakaanza kujitaja lile jina, sisi ni Karemera. Unaona, yanataja ile nani, yule ile jina la ukoo wao. Sasa naanza kuona ile picha sasa, kumbe tayari zile roho sasa, kumbe nilipokuwa mimi naomba kumfungua mke wangu, zilijua, zilifahamu na zikahama, ndio zikaenda kuenda kuwavamia sasa wengine, zikamvamia mdogo wake kama huyo na wengine ambao bado wako ndani ya Kristo wana wakati mgumu. Unaona, inabidi tuwaombee ili waweze kwenda kuokoka. Kwa hiyo jambo nataka mlione vizuri. Kwa hizo ni roho. Na wakati huo sasa nikiwa naye pia zile roho zikamfuata. Tulikuwa tumekaa siku moja mchana kabisa, akaona kabisa hivi ametulia, akaona zile roho zimekuja, amelala kama kifo kimani kimekuja, na wakamwambia kwa sababu umetukataa sisi, hautalala ufanikiwe. Yaani kufanikiwa kwenye maisha ya kawaida haya ya kimwili, hautalala ufanyeje? Ufanikiwe. Wakamwambia, nataka niwaambie watumishi wa Mungu, tulistruggle baada ya ile tangazo kutokea, tulistruggle sio kidogo, tunashindwa kuona hii ni nini. Ikafika mahali niko nafundisha hapa niwape ushuhuda, mpaka ikafika mahali ile ndoa ikataka kuwa ngumu, tunataka kuachana kwamba kila mtu aende kwake. Lakini baadaye Mungu akanipa ufahamu, nikakumbuka ile ndoto aliniambia, ameota kwamba kuna roho imekuja, miungu imemjilia mchana, inamwambia kama hatarudi upande wao hatutafanikiwa. Nilivyogundua nikasema okay, nimeshajua sababu ni nini. Kwa nilichokifanya, nilibidi niende kwa mtumishi mwingine wa Mungu, nikamwambia baba, kuna 1 2 3, naomba utuombee. Yule mtumishi ikabidi aanze kutuombea sisi, kutufungua kwenye hiyo kifungo, kuondoa kabisa hiyo biashara ikaisha. Ndipo tukaanza kuona upenyo, tukaanza kuona mambo yanafanikiwa. Tulikuwa hatuna kiwanja Dar es Salaam, tukapata kiwanja tukanunua, tukawa tuna nyumba tuanza kujenga, tukaanza kuona ala, kumbe hii ndio ilikuwa imetuzuia. Mpaka leo watu wanashangaa kwamba hawa watu wamefikaje hapa tulipofika, kwa sababu walitegemea tumefungwa tuwezi kutoka. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili nataka niutoe, nilikuwa Ilula, wale wa Iringa mnafahamu Ilula, nilikwenda kufanya huduma pale. Nikiwa pale mama mmoja alikuja, sio wa kanisa lile ambalo alikuwa anafanya huduma, lakini ameokoka. Akaniambia mimi nimeokoka, nasali kanisa fulani, mchungaji wangu ni mtu fulani, lakini mchungaji, nina shida, nahitaji unisaidie. Nikamwambia shida gani? Anasema mimi nikipanga hata nyanya, yani nyanya akiweka nyanya, genge lake la nyanya akaweka sehemu, anakuambia mpaka zinaoza, hakuna anayenunua, hauzi kabisa. Mume wake alikuwa ameolewa, amemkimbia mume wake, kamkimbia, yuko na mtoto mdogo, yuko form 2, alikuwa anasoma. Ndio habari anasema kula kwa tabu, nachokifanya kwa tabu, na nimeenda kwa mchungaji, nimemwambia mchungaji nisaidie, ananitia moyo, anasema utafunguliwa tu, usiwe na wasiwasi, tuendelee kumuomba Bwana. Nikamwambia sasa shida ni nini? Akaniambia kuna shida moja kubwa ambayo nimemwambia mchungaji wangu hajawahi kunisaidia mpaka leo, ambayo inanitesa mpaka hivi ninavyozungumza. Na hivi ninavyozungumza mpaka juzi, ananiambia juzi tu jambo hili limenitokea. Nikamwambia jambo gani mama? Naomba watumishi wangu msikilize vituko na maajabu ya duniani, watu wanateseka, wanahitaji msaada wetu. Akaniambia jambo gani? Nikamuuliza jambo gani? Akaniambia mimi mtumishi wa Mungu Nina mtu ambaye ananitokea, anakuja kufanya tendo la ndoa na mimi, lakini huyo mtu simuoni kichwa, simuoni, ila namuona kuanzia mabega kushuka chini, na nguo alizovaa najua rangi yake, shati na viatu na suruali najua, lakini sura sijawahi kumuona hata siku moja. Nikamuuliza yule mama, we mama, ni ndoto hii unaoniambia au ni reality, yani ni uhalisia kabisa, ni jambo la wazi? Ananiambia, mtumishi wa Bwana, sio ndoto, ni jambo la kweli. Nikamwambia linatokeaje? Anasema naweza nikawa nimekaa kibarazani pale, hata nikiwa na mtoto wangu huyu ni wa kike, niko naye form 2, tunaongea. Yule mtu anapotokea mimi namuona anakuja, anatembea kwa miguu kabisa, anakuja tulipo sisi. Ghafla, yani ndani ya dakika moja hadi sekunde, mtoto wangu yule anapata na usingizi, analala usingizi kabisa kabisa kutokuamka, analala. Akishalala yule bwana anatembea, ananikuta mimi pale, ananishika mkono, tunaingia kwenye chumba changu nimepanga, tunafanya tendo la ndoa, namaliza, nachukua maji, naenda kuoga. Yule ndugu anavaa, anaondoka, ila sioni kichwa. Mbona mama anaona tu kwanza, sioni kichwa. Nimehangaika mno, nimetafuta mchungaji, namwambia mchungaji wangu nisaidie, lakini hajaweza. Ni mtumishi, naomba unisaidie. Nikamwambia ni hili tu, kwa sababu Mungu amenipa hii neema ya huduma hii. Nikasema usijali, utafunguliwa. Nikamwambia naomba usikilize hii semina leo, sikiliza na kesho. Nikamwambia juma ngapi? Jumamosi, na Jumapili mimi naanza huduma sasa ya maombi na maombezi ya kufunguliwa, naanza uje. Yule mama akaja pale siku hiyo. Watumishi wa Mungu palikuwa hapatoshi. Ndipo watu walianza kuona maajabu ya Mungu. Nikamuuliza Mungu, nifanye nini? Nifanye kitu gani kumkomboa huyu mama? Ndio Mungu akaniambia kwamba huyu kamata kwenye via vya uzazi, ndio unatakiwa upige pale, haribu nguvu hizo kwenye via vya uzazi. Na kuambia nilipoanza kuomba nikapiga ile pale, yule mama kwanza zile roho zikainuka, akakimbia kanisani, akatoka nje. Nikamwambia wala msifuate, atarudishwa hapa. Umeona kwa mamlaka akarudishwa pale. Nilipo ile kusema napiga via vya uzazi, yule mama alivua nguo alizokuwa amevaa, alikuwa amevaa vitenge, kumbe alikuwa ana suruali ndani, nani wanaita ile bukta ndani alivaa. Huwezi amini, watumishi wa Mungu, aliruka kutoka pale kwa ameruka, anakuja madhabahuni kupambana na mimi. Alishika ile kichwa cha maiki kikavunjika. Lakini kukata story, namshukuru kwamba yule mama akawa amefunguliwa pale pale, ile roho ikawa imemtoka, mama akawa huru na anaendelea vizuri na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu, nataka niwaambie, vifungo vipo ambavyo vimefunga watu na vimefunga mwili, vinadili sana na mwili. Usifanikiwe kwenye maisha ya mwilini, usifanikiwe kiuchumi, usifanikiwe kielimu, eza wewe ama watoto wako, usifanikiwe katika mazingira ya kazi, usifanikiwe katika mazingira ya ndoa. Ndoa mna vita vikubwa sana, kumbe ziko roho zimeinuka kule ndani, viko vifungo vya giza vimepata mle ndani, lakini unampenda Yesu, unaimba kwaya, unashangilia na Mungu anakwenda. Kanisani kwangu nimeanzisha huduma yasiyowezekana yanawezekana, maombi kila siku ya Jumamosi. Walikuja watu kutoka kwenye makanisa haya nayokuambia kwamba wanasema hakuna deliverance. Mama moja mpaka leo analia machozi, anasema nimekaa kanisani sifanyi dhambi, natoa sadaka, natoa vikumi, mimi sikujua kwamba mimi na hizi roho. Anafika pale, mimi naomba, roho zinamwangusha chini, na lakini alishafundishwa kwao kwamba ukiokoka imefanyaje, imekwisha. Akashangaa, hivi mimi nilikuwa na mapepo yametoka wapi hizi roho? Nikamwambia mama, na mimi mwanzo nilikuwa kama wewe, lakini nilivyokwenda kuingia kwenye huduma hii ya ukombozi, kuwatafuta watu waliopewa hii neema ya Mungu, na mimi nikawa nimeweza kuokolewa. Kwa watumishi wa Mungu, huku ndiko kukombolewa. Kukombolewa ama kufunguliwa ni kitu kimoja, vinadiri na vifungo vilivyofunga mwili wako, vimefunga mwili wangu, vimefunga mafanikio yako, vimefunga elimu yako. Unaweza ukawa hauumwi, lakini kuna jambo limefungwa. Unaweza ukawa labda una ugonjwa fulani, kumbe ni kifungo unataka kufunguliwa. Unaweza ukawa labda unaona hali sio salama, unatakiwa Mungu asimame ili aweze kukufungua hapo. Sasa labda nizungumze kwa sababu muda sijajua niko wapi sasa, ili nifike kwenye hitimisho kidogo, niruhusu maswali kwa sababu somo hili ni pana, lakini nadhani watu wameshapata kuelewa, wamepata kitu fulani ambacho nakizungumza na kizuri sana. Sasa nini kifanyike? Labda fanyaje ili kuweza kupata huduma hii? Yaani inafanyikaje huduma hii? Labda niseme huduma hii inafanyikaje? Hapo ndio sababu muhimu sana. Huduma hii inafanyikaje? Niite hivyo, huduma hii inafanyikaje? Nimeorodhesha mambo kama matatu tu ya msingi kukusaidia. Jambo la kwanza, ili uweze kufunguliwa, Ni lazima kwanza ujitambue mwenyewe, yaani upate ufahamu wa kutambua kwamba mimi nimefungwa. Usipofika mahali ukatambua kwamba mimi nimefungwa, nataka nikwambie mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, huwezi kufunguliwa. Utakaa hivyo hivyo, lakini kuokoka umeokoka na mbinguni utakwenda, lakini cha moto kwenye huu mwili wa dunia hii, haya maisha ya duniani utakiona. Mimi nakwambia, utatoka Tanzania kama nyinyi mko hapo, kuna watu mko Marekani lakini bado mna struggle. Mlitoka Tanzania mna struggle, mmeenda Marekani mna struggle, utakwenda Australia uta struggle, utakwenda Dubai uta struggle. Yaani kunako kweli una struggle kwa sababu kuna vifungo vimekufunga wewe, aidha vya kifamilia ya kwenu, ama kuna nguvu za giza tu zimekufunga kwa namna ya kichawi, kwa namna mbalimbali, ila wewe huelewi. Lakini roho yako unaimba haleluya na unanena kwa lugha kabisa, ni muombaji mzuri, unaenda mbinguni. Kwa hiyo hata ukitokea umekufa leo utapokelewa mbinguni, mtakatifu amefika, lakini cha moto kwenye hii dunia utakiona. Kwa ili ufunguliwe lazima utambue kwanza, ujichunguze mwenyewe, uangalie mambo yako kwamba hivi mimi nahitaji kweli kukombolewa, nahitaji deliverance ama sihitaji? Ukiona uhitaji sawa, mtukuze Bwana, wala hulazimishwi. Hivyo ukiona mimi nahitaji kufunguliwa, nataka nikwambie mtumishi wa Bwana, usijizuie, tafuta mtu mwingine mwenye nguvu akufungue, maana huwezi kujifungua mwenyewe, huwezi. Jambo la pili, wewe mwenyewe pia ukishatambua jambo hili unaweza ukachukua hatua inayofuata ya kufunga na kuomba. Yesu Kristo aliwaambia wale wanafunzi waliposhindwa kukemea pepo, akawaambia mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Hasa kufunga na kuomba, lazima ufunge na kuomba kwa ufahamu, ukijua kama mimi nimefungwa sehemu fulani, sasa lazima nidili na hapo. Na katika ile maombi ya kufunga na kuomba yatakuongoza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu jinsi gani ufanye wewe mwenyewe ili kuweza kufikia ukombozi wa mwili wako na wa maisha yako wewe mwenyewe na uchumi wako na mazingira yako. Utakapofunga na kuomba, Roho wa Bwana atakusaidia. Lakini jambo la tatu sasa ambalo nataka nizungumze na la mwisho ni kwamba tafuta mtu mwenye neema. Tafuta mtu mwenye neema kubwa au mwenye nguvu kubwa, kwa sababu kuna vifungo vingine nguvu yako wewe mwenyewe kama wewe haina uwezo wa kufungua. Tumepata mfano pale kwamba akawapeleka kwa wanafunzi wa Yesu, hawakuwa na nguvu ya kuliondoa lile pepo kifafa, hawakuwa nayo. Umeona, yani hawakuwa nayo ile nguvu. Kwa hiyo ilibidi waende kutafuta nguvu nyingine iliyo na nguvu zaidi ya ile pepo la kifafa. Na Yesu akasema kwamba ukiingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu huwezi kuchukua vitu vilivyoko ndani mwake, lazima kwanza uwe na uwezo wa kumfunga yule mtu ndio utachukua vitu mle ndani ya ile nyumba. Kwa kama huna uwezo huwezi. Kwa uwezo kaenda kumfungua mtu mwenye nguvu za giza. Pepo lina nguvu, lina uwezo mkubwa kuliko nguvu ulionayo wewe. Ni ngumu. Ndio maana nikasema tafuta mtu. Mimi nilitoa mfano juu ambapo tulikuwa tuna struggle, tunahangaika kidogo ndoa ivunjike, lakini ibidi tutafute mtu tukajieleza, kwa sababu kuna moja mbili tatu. Mimi baada ya kupata ufahamu sema jitambue. Nilipokuja kutambua kwa nini tunapingana mimi na mke wangu? Kwa nini hatuelewani? Kwa nini kuna moto ndani ya nyumba yetu? Kwa nini kumetokea namna hii? Tulivyokaa kutafakari, tukakumbuka ile picha aliona. Ilikuwa mchana, tulikuwa tunakaa Keko, wale wanaokaa Keko Temeke mchana pale, tukaona ile picha kajiliwa. Alikuwa tena mjamzito wa watoto wangu mapacha wa kwanza, ndo anaambiwa kabisa, limekuja kama kichwa na kichwa, picha ya kichwa, likaongea naye likasema, kwa kuwa umetukataa hutalala ufanikiwe. Sasa sisi tunashukuru Mungu kwamba tulipata hiyo neema. Sasa kuna wengine hamtafunuliwa kama hivi, lakini utakuja kushangaa tu mambo yako hayaendi. Ukiangalia wale wa upande mwingine uliowaacha ndugu zako hawajaokoka, mambo yao yanakwenda. Yaani mambo yao katika mwili, sio katika roho. Wewe katika roho sawa, lakini wao katika mwili mambo yao yanakwenda, ila wewe mambo yao katika mwili hayaendi. Kwa nini wao yanakwenda? Kwa sababu wao bado hawajaasi, wameshikamanishwa na ile nguvu ya uovu ule au ile madhabahu zile, na zile madhabahu zimewaachilia waonekane wanafanikiwa katika mwili, japokuwa baadaye watapata shida baadaye. Lakini wewe sasa una siku yako katika mwili, lakini katika roho uko vizuri. Sasa ili uweze kwenda vizuri lazima ufunguliwe. Na nikaanza kufanya utafiti mwenyewe, nadhani na nyinyi wote mfanyeni utafiti, jaribu kuangalieni maisha ya watu waliookoka, wote waliookoka wanaosema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, wanaomba sana. Kuna watu wanajua kuomba jamani, huyo ni mashahidi. Akiomba mpaka wewe mwenyewe unakimbia, unatamani kuomba kama yeye, lakini yaangalie maisha yake ya mwilini. Unaweza kulia machozi. Yaangalie maisha yake katika mwili. Hasongi mbele, haoni mpenyo. Sawa, hakuna wa kumwambia mambo na kupenda, nataka nikuoe, lakini mrembo.
Hapata, hana ufahamu wa kuoa, amekaa tu. Unaona? Akishika biashara hii haiendi, akifanya hivi hakiendi, akiajiriwa anafukuzwa, hapati ajira, wakati mwingine mambo hayaendi. Kwa hiyo unakuta kwamba maisha, niseme labda maisha ya warokole katika mwili, maisha ya warokole katika mwili yamekuwa na wakati mgumu sana, na wengi wetu ni kwa sababu tunakataa huduma ya kufunguliwa, tunakataa huduma ya kukombolewa. Ndugu yangu unayenisikiliza, Mungu akupe ufahamu. Haya mambo yako sahihi, haya mambo ni kweli, yapo, tumeyaona kwa maandiko kama nilivyotoa ushuhuda na maelezo kidogo ndani ya maandiko. Yesu mwenyewe amekutana nayo na sisi tunakutana nayo mpaka leo. Mimi mwenyewe nimekutana nayo na namshukuru Mungu niko hapa ndipo leo. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho nitamani kuambia kwamba kuokoka na kukombolewa, huu ndio tofauti wake, kwa jinsi Mungu alivyonifundisha, kwa jinsi Mungu alivyonipitisha, kwa ufahamu huu alionipa na kwa uzoefu ambao nimekuwa nao na mpaka leo mimi naendelea na huduma hii. Kwa kweli kuna sana fika mahali naona huyu hapa anahitaji kufunguliwa kwenye kipengele fulani. Tukiingia kwenye maombi anapata upenyo na anafunguliwa na anaondoka na Mungu anamtokea kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mimi niishie tu hapa, nirudishe kipindi sasa kwa Brother Jerry ili aweze kuendelea na yaliyosalia. Mungu aliye juu sana awabariki wote. Asanteni kwa kushiriki kwenye kipindi hiki. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kwa kutuongoza vizuri kabisa katika sehemu ya pili ya somo letu hili la tofauti kati ya kuokoka na kukombolewa. Tuliweza kupata nafasi ya kujifunza vizuri sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ni kuokoka. Leo ilikuwa ni sehemu ya kuokoka, sehemu ya kukombolewa, I'm sorry. Na tumejifunza mengi sana na uhakika wengi wamesisimka, wengi wameshtuka, wengi wamechukua nafasi zao vizuri, na wengi wameanza kupanic, wameanza kuangalia kwamba muda wa kipindi mbona unakwisha, maswali itakuwaje, na wengine walipata kidogo muwashawasha wakati ambapo line yako ilikuwa inaingia na kutoka, maybe kwa sababu uko mikoani kwa siku ya leo, shetani anajaribisha kuingilia, lakini hatukupanic. Tuliangalia katika line hapa, niliangalia katika line up ya watu ambao nikaona katika line, niliona waombaji wengi tu, waombaji wengi sana nilikuwa naona katika line, nikitazama bado wapo. Kwa hivyo walisaidia line yako ikaweza kutengamaa, na walipata nafasi ya kusikiza kipindi mpaka mwisho kwa vile ambavyo Mungu ameweza kuandaa. Tukiangalia muda, tunajua kwamba maswali yatakwenda katika kipindi chetu cha mwisho wa mwezi, lakini kwa kiupendeleo kabisa kuna mtu ambaye last week atakuuliza swali akupata nafasi, na nikamsikia mwanzo wa kipindi akiwasilisha kilio chake kile, basi atatuwakilisha kwa siku ya leo kwa swali lake moja zuri la kipekee. Bibi Favor, karibu. Utabonyeza alama ya nyota nambari 6. Kama unazungumza sikusikii, na kama sikusikii bado upo katika mute. Utabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu, star 6. Basi naweza nikasema kwamba dawati lilifanya jitihada. Nikaribisha mtu mmoja ambaye anaweza katupa swali moja kwa siku ya leo, mtu mwingine yote. Alama ya nyota nambari 6, changamkia muda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dada Mercy kwa dakika 2.
Amina, asante. Nimechangamkia muda kama ulivyoniambia, nashukuru sana.
Naam.
Naomba niulize swali moja kwa moja. Asante mtumishi wa Mungu, Mchungaji Kapipi, Mungu akubariki sana. Swali langu nilikuwa nauliza, mtumishi amesema kwamba yani deliverance ni karama, sio kila mtu anaweza kutoa hiyo huduma, kwamba ni karama, ni neema ambayo karama mtu unapata. Na ukiangalia katika wanafunzi wa Yesu, Yesu hakuwaambia kwamba nyinyi hakuweza kutoa ili pepo kwa sababu hamna hii karama. Aliwaambia kwa sababu hayawezekani mengine hivi hivi ila kwa kufunga na kuomba. Kwa imani yangu nilikuwa naona hawa watu walitoka huko wamekula hamburger, hawajafunga, hawajajitayarisha, wakaenda kwenye huduma. Kwa sababu ukiona kama watumishi wengine wakiwa wanajua kwamba leo wanafanya huduma deliverance, wanafunga. Kuna wengine wanakaa kwenye hali fulani kiasi ambacho anajua kabisa hapa ili Mungu aweze kunitumia na mimi nikae katika hii hali. Kwa hiyo na mimi imani yangu ndo nilivyokuwa naamini hivyo kwamba ukitaka kufanya hiyo karama hiyo iweze kutumika kwako, ni lazima katika hali fulani ukae, na mojawapo ndio ni kufunga. Kwa hiyo je, swali langu linakuja, je, bado ni neema karama ni mtu au mtu yoyote ni kutokana na maandalizi ulionayo? Mimi nilichoamini kwamba wanafunzi walikuwa hawajajiandaa katika kuifanya hiyo kazi, ndio maana hawakuweza. Na ndio maana waliambiwa kwamba hamkuweza kwa sababu mambo mengine sio hivi hivi, sio lejareja, yani you have to prepare yourself. Ndio nilikuwa naelewa hivyo. Basi swali ndio hilo kwamba je, ni karama au ni mtu unakuwa umepewa au ni maandalizi ya mtu kuweza kufanya hiyo karama nani hiyo ya kudeliver? Amen.
Amen. Swali zuri kabisa kutoka mtumishi dada Mese. Labda nilifinya kidogo hapo mchungaji Kapipi. Je, lazima umejiandaa, na ukijiandaa utapata, utakuwa nayo karama, ama kuna ambao hata ambapo hawajajiandaa na jaribisha kujazia kwenye swali za Mese, hata kama hajajiandaa kwa siku ya leo, hajafunga, hajajiandaa kwa chochote, amekuja tu, lakini anafika pale, anafika muda maombi, analeta watu, anaombea watu na wanapona. Je, kuna kitu cha namna hiyo? Karibu.
Amen. Asante kwa swali zuri, tena litanisaidia pia kuongeza andiko moja ambalo nilikuwa sijaliweka hapo ili liweze kusaidia kwenye kuweka rekodi zetu vizuri ili kwa wasikilizaji baadaye waweze kuelewa. Kwanza kabisa nilizungumza kwamba tafuta mtu mwenye neema, ndipo niliposema tafuta mtu mwenye neema. Andiko lake hilo utalipata pia kwenye Isaya ile 42 na mstari wa 22. Nadhani inafahamika hiyo kwamba watu hao wameuzwa, wamefukiwa mashimoni na kadhalika, hakuna mtu asemaye rudisha. Kwa ina maana kwamba hii huduma, kwanza kabisa, dada Messi na nyie mliouliza lazima uelewe neno moja kwamba mfungwa hawezi kumtoa mfungwa mwenzake. Ndio maana pale mwanzo nilisema pointi ya kwanza, ili uweze kufunguliwa unatakiwa kujitambua. Jitambue, je, nimefungwa? Sasa kama umefungwa, wewe ni mfungwa tayari, utajifunguaje mfungwa? Mfungwa hawezi kumtoa mfungwa mwingine, ila ni lazima apatikane mtu ambaye yuko huru kutoka kwenye kifungo hicho ambacho alishashinda, ambaye alishatoka, sawa, aweze kufanyaje kukufungua. Sasa niliposema kwamba neema, na ukasema Yesu alisema ni kwamba maandalizi na nini na imani, na kumbuka alichokisema cha mwanzo kule juu, alisema ninyi msio nini amini mliokotoka. Bwana wazuri, nitakaa ninyi mpaka lini? Alikuwa anazungumzia imani. Sasa ukija kwenye ishu ya imani, ndio pale kwenye ishu ya kujitambua kwenye imani, kwa sababu imani pia ni ufahamu kwamba kitu ambacho haukiamini huwa hakitendi kazi. Kwa mfano, ukikataa kwamba hii kitu haiwezekani na ukasimama kwenye msimamo huo, hatutakulazimisha na itakaa hivyo kwako, hautafunguliwa hapo. Ni imani. Na imani pia ni karama. Kusoma kwenye maandiko, imani ni karama. Anasema wengine karama ya imani. Kusoma kwenye kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza ile kwenye zile karama sura 12 pale kuna karama ya nini? Ya imani, ambayo inafanyaje? Inafanya kazi. Sasa mimi nikatumia nini? Ile neema. Nikiwa namaanisha nini niliposema neema? Ni kwamba ni mtu aliyepewa nguvu, sawa, ya Mungu, kwa sababu ile ni nguvu ya Mungu ambayo Mungu anaiachilia kwa mtu ili iweze kufanya kitu fulani kwa watu wengine. Na hii Mungu alikuwa anawapa watu tofauti tofauti, hata kwenye vitabu vya Biblia, kwamba nabii huyu alikuwa anapewa neema fulani, na nabii huyu anapewa neema fulani, na nabii huyu anapewa neema fulani. Ndio maana nikasema sio wote. Kuna ambao wana neema ya kufundisha, kuna ambao wana neema ya kuhubiri, kuna ambao wana neema ya kuomba, na kuna ambao wana neema ya huduma hii. Na watu wenye neema ya huduma hii ukiwafuatilia mtumishi wa Mungu Messi pamoja
Hallelujah.
Line yako ilipata rabsha kidogo, but nakuona umerudi. Labda uniruhusu nikukunje mkono kidogo mtumishi. Sasa tu base katika yule ambaye umesema ana neema. Muuliza swali anataka kusema kwamba huyu ambaye ana neema ya kuponya watu, je, vyovyote atakavyokuja ni sawa akisimama pale akiita watu wanapona, ama huyu mwenye neema inabidi naye siku hiyo awe amejiandaa kabla ya kuja madhabahuni? Nafikiri swali liko hapo. Kwa hiyo kwa kifupi tu labda utupe ndio ama hapana.
Ndio nikataka kusema ni kwamba vyote viwili vinatenda kazi, kwa sababu kwanza mtumishi wa Mungu unatakiwa muda wote huo umejiandaa.
Okay.
Unapotembea, unapoenda kazini, lazima umejiandaa, kwa sababu lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo kabla huduma haijaja huwa tunakuwa na muda pia wa kuomba na kujiandaa na kuwa sawa. Lakini ikitokea ghafla haujafanya chochote, kwa sababu tayari wewe ni mtakatifu, umeshajiandaa, kazi inafanyika. Labda nijibu hili.
Amen. Asante sana, asante sana katika jibu hilo. Kwa dada Mese, nafikiri tuko vizuri tukisema kwamba mtumishi amesema kujiandaa muhimu, ndio?
Amina, amina, tuko vizuri. Ya, tuko vizuri. Na ila tu swali langu pia lilikuwa kwamba hiyo ni karama kwa kuna watu ambao wana hiyo karama, sio wote, kwa sababu pale kwenye pamoja na kwamba alisema imani nitachukuliana na nyinyi mpaka lini, lakini pia alisema kwamba aliwaambia kwamba mambo mengine hayawezekani hivi hivi kwa kufunga na kuomba. Sasa swali langu ndio lilikuwa kwamba hapo kwamba ni mpaka uwe na karama au haiwezekani kwa sababu kufunga na kuomba, kwamba hawakujiandaa. Japokuwa amejibu kwamba vyote viwili vinawezekana, kwamba mtu huyo una karama, kwamba tayari kama mtu una karama utakuwa unaomba unajitakasa, kwa sababu inaweza kutokea ghafla, na kama hilo unajua kabisa leo unaenda madhabahuni, kuna hiyo ambayo unakuwa sasa unajiandaa kwa sababu unajua leo unaenda madhabahuni. Kwa hiyo nimepata, nilikuwa swali langu hapo kutaka kujua.
Amen.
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 Sawa sawa. Labda swali la mwisho hapo kwa sababu ya muda.
Asante kwa kuuliza.
Amen. Mama aliweza kuliandika swali lake, amepata kidogo tatizo katika simu. Anasema hivi, mtumishi alisema watoto wachanga wanazaliwa na dhambi ya asili. Sasa swali lake inasema hivi, mbona Bwana Yesu alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu, ufalme wa mbinguni ni wao? Na akakoti baadhi ya mistari ya Biblia ambayo tunaifahamu, Luka 18:15, Mathayo Mtakatifu 19:14 na Mark 10, Marko 10:10. Je, sasa swali lake anasema kama wana dhambi inakuwaje sasa ufalme wa Mungu ni wao? Dhambi asili. Karibu mtumishi.
Amen. Watoto wadogo hata kama wana dhambi, watumishi wa Mungu inajulikana ni kwamba hawahesabiwi dhambi kwa sababu ufahamu wao bado ni wa kitoto. Kwa hiyo yote wanaoyafanya yanawekwa kwenye level ya kitoto, kwa hawahesabiwi hapo. Ila watakapokomaa na kuanza kujua mema na mabaya kwa ufahamu wao, sasa ndio inaanza kuhesabiwa sasa makosa yao, lakini wakiwa wadogo hawahesabiwi. Ndio maana Yesu alisema waacheni watoto wadogo, ufalme wa mbinguni ni wao. Maisha yao hayana shida, hayana hila, hawana ugomvi wa milele, hawashiki hasira jumla mpaka jua linakuchwa. Yaani tunaelewa tofauti na sisi. Lakini kwanza naweza nikakaa mpaka kesho sijakusamehe. Amen.
Amen. Asante sana katika hilo, na na imani kabisa mama yangu pale Bibi Favor amepata nafasi ya kusikia jibu lake pamoja na wengine ambao tumeweka katika line, na anafahamu fika fika kabisa kwamba inawezekana maswali mengine bado yapo, lakini wote tunaheshimu muda, kwa hivyo tunashukuru katika hilo na tutaweka nukta. Basi kwa niaba ya dawati zima hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana ambaye kwa hivi sasa bado yuko safarini 255, Brother Jimmy Msemo ambaye yuko na udhuru kwa siku ya leo, niko katika studio na dada Hilda Byabato-Curry. Tunakushukuru sana mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kwa kuweza kuwa pamoja nasi usiku mzito, kama unavyopenda kusema dada yangu Specioza kutoka Canada, kwamba ni nguvu ya kipekee kuweza kusukuma blanketi asubuhi namna hii kuweza kuwa katika kipindi. Sasa kuna tofauti yule ambaye anaingia tu kusikiliza na kuna wewe ambao umeshika Biblia yako unaweza kumfuatilia mwalimu pamoja na mwalimu mwenyewe ambaye anafundisha. Nakushukuru sana mtumishi wa Mungu, lakini kabla tujaagana, basi naomba nichukue nafasi hii kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo kumkaribisha mzee wa maono wa huduma zetu hizi za Umoja Bible Study, Reverend Dr. Absalom Nasua aweze kutoa nasaha zake na atatuairishia kipindi chetu kwa sala ya jioni. Karibu sana Rev Dr. Nasua.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote kabisa viongozi wa dawati letu la Bible Study chini ya dada Prisca Mungai-Mshana ambaye yuko safarini, pamoja na wewe mwenyewe Brother Jerry, Sister Hilda na Jim kwa kazi kubwa na nzuri mnaifanya. Mungu awabariki sana.